Mungu amejifanyia mtoto.
Wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto, mimi na wewe tuna watoto 6, 7, 8. Sasa sijajua Mungu wa wenzetu anatumia uzazi wa majira, maana toka miaka yote haka kamoja tu, na ndio kanasumbua akili za watu wote, katoto kamoja tu. Twende.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Ndio Mungu anasema wao hawana elimu juu ya jambo hili.
wala baba zao.
Qur'ani ikasema hata baba zao hawana elimu juu ya jambo hili kwamba Mungu ana nini? Ana mtoto. Ndio maana kijana hapa anatatarika akasema, sisi tunapokusudia kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, si kama vile Mungu ana mke. Sasa kama hana mke amempataje huyu mtoto? Kaenda kuiba hospitalini. Ndio maana Qur'ani ikasema hawa hawana elimu. Tunapata nao tabu kujadiliana na watu ambao elimu hawana. Ukiwaambia hivi anakupeleka hivi, ukimwambia hivi anakupeleka hayo. Mungu katoa wapi huyo mtoto kama hana mke? Sasa jibu lake kamili, mimi nilitaka kumwambia hivi, ili uonekane kwamba wewe una elimu na kichwani zimo, utuambie Mungu huyu ana mtoto kwa mama gani? Unaleta habari za kwamba ni mtoto wa huruma, ni mtoto wa mapenzi, mtoto wa jirani yako, wa kwako pia. Tungeoana, tusingeoana kwa akili hizi. Maana kila ukitaka kuoa unasema